Kusema ukweli, msiba ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini unatokea namna gani ni fumbo ambalo sisi binadamu kwa udhaifu wetu hatujaweza kufumbua fumbo hilo. Mzee Mkapa hatunaye, ameondoka. Lakini Mzee Mkapa ameondoka kwenye umri mkubwa, umri wa miaka 82. Lakini kama ilivyo ada kwetu sisi binadamu, msiba hauwezi ukazoeleka, hata angekuwa na umri mkubwa kiasi gani. Japo alimwamini Mwenyezi Mungu na sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema umri wetu ni miaka 70, ukiwa na nguvu sana 80. Kinyume chake ni taabu na raha, lakini alishavuka kote na aliniambia niko kwenye pensheni ya Mwenyezi Mungu na zaidi ya kupata pensheni, lakini haitakuwa kubwa sana pensheni ya Mwenyezi Mungu. Nitoe pole sana kwa mke wake, kwa watoto wake na familia yake kwa ujumla, na kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni msiba wa Watanzania wote. Kupitia kwa Mheshimiwa Rais nitoe pole kwa Watanzania wote, kwa sababu ni mara ya pili sisi Tanzania tunapata mtihani mkubwa wa kuondokewa na baba baada ya ule msiba wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere takribani zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mzee Benjamin Mkapa, msiba huu ambayo umetokea kwa ghafla, kwa sababu hatukupata taarifa kwamba anaumwa kwa sana, labda yuko kwenye hali gani. Ameondoka kwenye mazingira ambayo ni ya ghafla. Sasa kwa kuwa ameondoka kwenye mazingira ambayo ni ya ghafla, nikiri kwamba inatupasa sisi tuwe na utulivu wa fikra, utulivu wa ndani wa kutafakari kwa pamoja namna gani ya kipindi hiki cha msiba wa mzee wetu tunaweza tukajifunza ya kuliweka taifa tukawa wamoja katika kushirikiana kwa pamoja kwenye msiba huu. Na hii itatusaidia ili tuhakikishe Tanzania inakuwa ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Mzee Mkapa amekuwa tofauti sana na viongozi wengi au tuseme watu wengi ambao wanapita duniani hapa, kwa sababu aliweza kutuachia zawadi kubwa, ametuachia zawadi kubwa ya maisha yake. Kwa hivyo matendo yake mema aliyoyafanya hapa duniani yataendelea kuishi na yatakuwa ni sauti huru na hai wakati ameondoka duniani hapa. Ninasema hivyo kwa sababu alivyoweza kuandika kitabu chake cha maisha yake, My Life My Purpose, akatuachia kama urithi kwa Watanzania wote na akaachia urithi dunia kwamba mimi kiongozi nilivyokuwa ndani ya mfumo niliweza kufanya 1, 2, 3 na nilijifunza haya mambo ambayo ni makubwa katika mfumo, na yale ambayo yalikuwa ni dhaifu kwenye mfumo, namna gani ya kuyarekebisha kwa viongozi wengine ambao wako madarakani sasa au watakuja sasa. Ukisoma kitabu chake utaona mambo mengi. Yaani alijifanyia tathmini yeye mwenyewe akiwa ndani ya mfumo na akiwa nje ya mfumo. Lakini kubwa zaidi akakiri udhaifu ambao alikuwa nao au yaliyomkuta au yaliyomkwaza akiwa ndani ya mfumo, na akapendekeza yasifanyike kwa wengine ambao wako madarakani au watakuja. Kwa hiyo ni zawadi kubwa, ni maarifa ametuachia, na maarifa ni jambo kubwa sana. Yaani heri ukiwa na maarifa ni silaha kubwa kuliko kuwa na nguvu. Unaweza kuwa na nguvu ya vifaru, nguvu ya silaha, nguvu ya kidola, lakini ukiwa na maarifa, maandiko matakatifu yanatuambia maarifa ni silaha kubwa, ni jambo kubwa, ukilitumia vizuri linaweza likakuvusha na kuifanya dunia kwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Jingine ni kwamba wakati huu tuko kwenye uchaguzi. Mzee Mkapa hatutakuwa naye katika kampeni heka heka za uchaguzi wa mwaka huu. Uchaguzi uliopita alisimama kidete kwenye majukwaa ya uchaguzi na ya ndimi zetu wakati mwingine hazikutumika vizuri, lakini nashukuru baada ya uchaguzi alikiri udhaifu ule na yakaisha. Nikiri hata mimi binafsi tulikwazana katika kutumia ndimi zetu, lakini nakumbuka baada ya uchaguzi tu tarehe 6 ya mwezi wa 11 siku ya Ijumaa 2015 tulipokuwa tunafungua tunazindua mfuko wa elimu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mzee Mkapa alikiri yale ambayo hayakuwa mazuri, akasema hebu tuangalie elimu yetu ya Watanzania. Na mimi binafsi kwa sababu alinikwaza na mimi nilimkwaza pia, Akasema yapite, tukalishana keki kwa pamoja, tukasema kama ishara ya wazi mbele ya Baba Askofu Isaac Amani kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo na tujifunze kutokana na makosa yale ya huko nyuma. Sasa yale yalikuwa 2015. Sasa tunaingia kwenye uchaguzi mwingine bila Benjamin William Mkapa, na unajua ni nguzo kubwa, nguzo muhimu katika taifa letu la Tanzania. Tufanyeje sisi wa Tanzania kwenye uchaguzi huu bila Benjamin Mkapa? Ishara bora na nzuri, napendekeza rai kwa Watanzania, tutumie yale yake yote mazuri tuweze tukayang'adi kwenye majukwaa ya kisiasa. Kwa mfano, hoja yake ya taifa kuwa na mjadala wa kitaifa kuhusu elimu yetu, udhaifu wa elimu yetu. Sasa vyama tushindane kwenye hoja za elimu yetu, namna gani sasa tumepata nafasi ya kuwa na mjadala wa kitaifa, Watanzania waweze wakamuona Benjamin Mkapa elimu aliyokuwa anataka iweze ikafanya Tanzania kwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Tukaweza tukatumia majukwaa ya kisiasa tukabishana kwa hoja, huku tukiwa tunamwomboleza Benjamin William Mkapa, tukimkumbuka Benjamin William Mkapa, ili tufanye siasa za kistaarabu, tufanye kampeni za kistaarabu, tufanye wale walioko kwenye madaraka watumie nafasi zao kwa mujibu wa katiba, mujibu wa sheria, mujibu wa kanuni mbalimbali kuweza kusimamia haki itendeke. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumemheshimu Mkapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu hatutamsahau Mkapa kwenye fujo za Kenya za mwaka 2007 na mauaji yaliyotokea Kenya, lakini alienda kusuluhisha kule Kenya 2007, aliyoongoza alikuwa Benjamin William Mkapa, akawarudisha wa Kenya, akawaambia ni Kenya kwanza, vyama vyenu baadaye. Akatumia nafasi yake kwa niaba ya Tanzania na kweli akatuvusha pale ambako tulipata Kenya ilipata na misukosuko mingi. Akaja kwenye swala la Burundi nako akajiingiza na akaweza kufanya kazi kubwa Burundi ili iweze ikawa na utulivu. Hii ni katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, lakini alienda kidunia pia. Unakumbuka alikuwa hata kwenye timu ya Tony Blair katika kuifanya Europe na dunia kwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Sasa zawadi hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, tukiweza tukachekecha vizuri, tukachukua yale yote mazuri, tukasahau tofauti zetu, tukahakikisha kwamba maisha ya Benjamin William Mkapa, baba huyu ambaye ilikuwa ni zawadi kwa Watanzania na akaweza kuweko Tanzania, tukaweka yale ambayo, na ukumbuke alikuwa ni baba wa mfumo wa vyama vingi vya siasa, kwa sababu ndio rais wa kwanza ndani ya mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa Tanzania, na aliweza kulea mfumo wa vyama vingi vya siasa, na hasa kipindi chake cha awamu ya pili 2000 2005 aliweza kushirikisha mawazo mbadala ya vyama vya siasa. Tuliweza tukakaa naye chama kimoja kimoja kujadiliana, baadaye kwenye jumuiko la vyama zaidi ya kimoja kwenye mazungumzo, na kwa tunafanyia Ikulu akiwa madarakani, na akawa anashirikiana nasi katika kuhakikisha anatumia nafasi yake ili uchaguzi alipokuwa anaondoka madarakani mfumo uweze ukaendelea, na kweli alijitahidi sana mfumo huu ukaendelea kwa kiasi kikubwa. Mfumo huu wa leo wa mfumo wa vyama vingi vya siasa, yeye angeweza akatumia nguvu kubwa za dola kuweza kuvuruga, kwa sababu ndio alikuwa rais wa kwanza ndani ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini alijitahidi kwa uwezo wake kwenye mazingira mapya ya mfumo huu, rais wa kwanza wa mfumo huu. Na ukumbuke akiwa rais wa kwanza ndani ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, japo Mwalimu Nyerere alikuwa ni nguzo nyuma yake, lakini Mwalimu Nyerere akafariki tarehe 14 ya mwezi wa 10 siku ya Alhamisi 1999, na ndio anaenda kwenye awamu ya pili. Kwa hivyo kulitokea mtikisiko mkubwa sana, lakini akajifunza mazuri ya Mwalimu Nyerere, akaweza kumuishi Mwalimu Nyerere na akaweza kujitahidi kwa uwezo wake wote, akavusha taifa ile 2002 na mpaka 2005 pia kwa hivyo yale yote mazuri ambayo ameyafanya Mzee Mkapa ya kutulea sisi wanasiasa, ya mtu tumie basi demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, na ile kauli yake alikuwa anairudia mara kwa mara kwamba viongozi wapya wakija wasione wale wa zamani hawajafanya mambo yaliyo mazuri, wachukue yale mazuri ya viongozi wa zamani aweze wakayaendeleza pale na kuongeza vizuri zaidi. Hebu tuboreshe mifumo hii kwa pamoja, tukishirikiana kwa ajili ya kumwenzi Benjamin William Mkapa ndani ya demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, ili taifa letu liendelee kustawi katika umoja wetu kwa kuzingatia wimbo wetu wa taifa wa hekima, umoja na amani. Umoja wetu utaifanya Tanzania iendelee kuishi, Tanzania iendelee kung'ara, Tanzania iweze kuwa ni sehemu salama na nzuri ya kuishi. Na tukitumia ndimi zetu vizuri kwenye uchaguzi huu kuhakikisha kwamba Tanzania kwanza, maslahi ya Tanzania, na kila chama kina maslahi yake pia na maslahi binafsi, lakini tukaweka kwenye mpangilio huo, tutaamini Benjamin Mkapa atakuwa anafurahi Kwa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu, atakuwa ameondoka salama. Kwa wale tunaomwamini Mwenyezi Mungu, atakuwa tumeshirikiana naye kwa yale yote mazuri, na niombe chonde chonde mpango wake wa elimu ya msingi, elimu ya sekondari na mfumo yote ya kielimu, tumwenzi Benjamin Mkapa. Ni zawadi kubwa sana, na kitabu chake tukisome, na kwa kuwa bado kilikuwa kijatoka kwenye tafsiri ya Kiswahili, kile kitabu chake tukipata kwenye tafsiri ya Kiswahili kitatumika na Watanzania walio wengi, kifundishwe kwenye shule zetu tu, Watanzania tusome. Na yeye mwenyewe alikuwa anapenda kusoma sana, hata hapa nyumbani tulikuwa tunakuja kumsalimia, kushirikishana mawazo, hekima alizokuwa anatupatia bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Embu basi Watanzania ni waombe chonde chonde, wakati Benjamin Mkapa tunaye tena ameondoka, maelekezo yake, maarifa yake, hekima yake iwe ni sauti huru na hai wakati tutakapoulaza mwili wake. Hekima yake na maelekezo yake yote aweze kuonja pepo mbele ya Mwenyezi Mungu, na maarifa aliyotuachia ni zawadi. Tupige vigelegele, tushangilie tukisema Benjamin Mkapa ametimiza kazi iliyomleta hapa duniani. Benjamin William Mkapa apumzike kwa amani na raha ya milele, Mwenyezi Mungu amjalie.
Mheshimiwa Mbatia, najua kwamba kulikuwa na tena sera za utandawazi na mambo mengine. Kwa kiasi gani nadhani kwamba amesaidia kuifikisha nchi hapa ilipo?
Ni kweli, unajua Benjamin William Mkapa kwenye masuala ya utandawazi, wakati anaingia madarakani tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mambo ya kiuchumi, ya kimfumo, ya kidunia, ya utandawazi. Na ndio wakati amechukua madaraka duniani kuna misukosuko mingi na alikuwa na uwezo wa lugha pia, aliweza kuizungumzia Tanzania kidunia na ndani na nje ya Tanzania katika kukabiliana na swala la utandawazi. Akaingia kwenye swala la elimu pia, alivyoona kasi ya mabadiliko ya elimu duniani yalivyokuwa yanafanyika, namna gani yanaweza yakaakisi mfumo wa utandawazi, kwa sababu mawazo yaweza yakajadiliwa Washington, alafu Watanzania wengine wakaendelea tu kuhubiri au kufikiria mambo ya hapa nyumbani. Kwa hivyo aliweza kushirikisha mawazo yake na kushirikisha mawazo ya wengine katika kuifanya Tanzania na utandawazi wa kidunia, kutokana na uwezo aliokuwa nao uweze ukawa ni endelevu kwa maslahi ya kizazi hiki na vizazi vijavyo. Lakini isitoshe aliweza kushiriki hata wakati wa kustaafu katika marais wastaafu wa Afrika katika kujadili masuala ya Afrika. Tunaitaka Afrika namna gani? Tunaitaka Afrika yenye mawazo namna gani? Na alikiri kutamka wakati mmoja alikuwa Afrika ya Kusini masuala ya artificial intelligence, namna gani dunia ya leo yenye kujadili mfumo wa sayansi na teknolojia kwenye masuala ya artificial intelligence ili tuweze tukaitumia vizuri katika mifumo yetu ya elimu. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa na fikra hasi za kubeza uwezo wa Benjamin Mkapa kwenye sekta ya elimu waiondoe, waweze kuchukua yaliyochanya, na tukitumia yaliyochanya, Benjamin Mkapa ameacha niseme icon ya kwenye sekta hii ya elimu. Kwa hivyo masuala ya utandawazi na kuhamisha, wanasema ile illicit, yani kuhamisha nguvu kazi, kuhamisha rasilimali za Afrika na kuzipeleka duniani huko, Benjamin Mkapa alijitahidi sana kupigania ziweze zikabaki nyumbani kwa maslahi ya wanadunia na maslahi ya wote. Kwa hivyo hayo yote tukiyatumia vizuri, tutaamini Tanzania ametuacha katika njia iliyo njema, ametuacha katika njia ambayo tukifuata barabara tutavuka salama.
Pia tunamwona Mheshimiwa Mkapa alipata nafasi ya kuwa msuluhishi kwenye mambo mengi ya kimataifa kama alivyosema. Unadhani ni sifa gani zilimpelekea kupata hiyo fursa?
Kwa sababu kwanza tukubali Tanzania tuna nafasi hiyo, Mwenyezi Mungu alitujalia nafasi hiyo. Katika uasisi wa taifa letu tulikuwa ni kituo cha ukombozi wa kusini mwa Afrika. Hiyo ni nchi ya Tanzania. Hiyo heshima hiyo tuliipata tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, ukuwa kituo cha ukombozi wa kusini mwa Afrika. Na Benjamin William Mkapa alivyoweza kuingia madarakani, aliweza kuwa ni mtu wa kimataifa, akawa ni mtu wa kidunia, akawa ni mtu ambaye anaweza kwenye midahalo, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa midahalo yeye binafsi, na aliweza kuitangaza Tanzania vizuri sana huko duniani. Kwa hivyo aliweza kupata nafasi hiyo kuingia kwenye midahalo mingi kuitangaza Tanzania, lakini kwenye kusuluhisha kama nilivyosema masuala ya Kenya, masuala ya Burundi, masuala ya ukanda huu wa Afrika, masuala ya maeneo mbalimbali ambayo aliweza Kushiriki mijadala ya kimataifa, kuijadili mijadala ya Kiafrika, kuijadili na kuifanya dunia na Afrika na Tanzania kuwa ni sehemu salama zaidi ya kuishi. Kwa hivyo ule uwezo wake yeye binafsi, siri yake alikuwa na uwezo binafsi, na uwezo wa kilugha ndio eneo lake la elimu yake. Uwezo wake wa lugha ulimwezesha kuipaisha Tanzania kwa kiasi kikubwa na kuitangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa, na wengine wapo pia. Kwa hivyo pale alipoachia, basi na wengine waweze kuchukua, tuweze tukatumia vizuri ili Tanzania ikuwa na kubwa kuliko yote ni maarifa aliyotuachia kwenye maandishi ya kitabu chake cha maisha yake. Hiyo ni elimu kubwa, ni maarifa ambayo ni zawadi kwa kweli kwa Watanzania wote.
Mheshimiwa Mbatia, hapo tulikuwa tunamuona kwamba Mheshimiwa Mkapa ni mtu kama alikuwa anaonekana kama mkali, mwenye misimamo mikali. Hii unaitazamaje?
Unajua hii masuala ya misimamo mikali, tuseme kuna swala la silka. Silka ni ya kuzaliwa, na kuna swala la hulka. Hulka ni ya kimazingira. Kwa hiyo binadamu hawezi wakafanana, na itakapotokea binadamu wakafanana kifikra inakuwa ndio mwisho wa dunia. Kila binadamu amezaliwa, hata sayansi ya Isaac Newton anasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Kwa hivyo unaweza kumuona mzee Mkapa ni mkali. Kwangu mimi nikiri sikumuona ni mkali, kwa sababu tunakuja tunashirikishana kimawazo, tunashirikishana na unamuelewa anasema nini. Kwa mfano akiwa na msimamo wake wa jambo fulani na ameshalifanyia utafiti, alikuwa anasema unafanya utafiti, unakuwa na takwimu, unakuwa na haki ya kuzungumza. Kwa hivyo alikuwa na uongozi shirikishi na alikuwa na stability endelevu. Na ukizungumza swala la uendelevu ni kweli, akishamwamini kiongozi, akimweka madarakani kiongozi yule anakuwa anaendelea moja kwa moja, hata kama akikosea anajua kuna kukosea kwa maslahi ya ubinadamu na udhaifu wa ubinadamu. Kwa hivyo alikuwa na uwezo huo. Kwa hivyo pale tulipokuwa tunamwona labda ni mkali sana au anatoa misimamo mikali sana, kuna labda niseme kutokuelewana katika udhaifu wa binadamu, labda niseme vile. Na lakini pale alipokiri kwamba hapa nimefanya udhaifu wa binadamu, alikuwa anajirekebisha tu na tunasonga mbele. Kwa hivyo mimi naomba tu Watanzania tuchukue yale yaliyo mazuri, tukichukulieni ukali wake ukiwa chanya zaidi badala ya kuchukulia ukali wake ukiwa hasi, na yale ambayo tunaona ni hasi basi tuyarekebishe katika hali ya kuifanya. Ukichukua challenge za namna hii, wakisema kwa Kiingereza, ukizichukulia positively na ukasimamia vizuri, zinazaa matunda yaliyo mema.
Umekiri mwenyewe kwamba mlikuwepo katika majukwaa kwa maana ya uchaguzi uliopita. Sasa hivi ameondoka wakati ambao taifa lipo kwenye uchaguzi mkubwa. Ni kwa kiasi gani unadhani mtamisi?
Ni kweli, unajua uchaguzi uliopita, unajua kuna kushindana. Unajua mimi naweza nikawa na fikra tofauti na yeye, na nikiri kwenye uchaguzi uliopita kulikuwa na kuteleza kwa kiasi kikubwa na kwa hasira kwa kiasi kikubwa, na nikiri sisi wapinzani kwa upande wetu alitukwaza kwa kiasi kikubwa, na sisi tukamjibu naye akakwazika. Lakini baada ya uchaguzi tuliyasamehe yale yote, tulisema makosa yetu ya jana japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo. Na sasa baada ya kujirekebisha, kwa kweli haikutokea tena baada ya pale. Na swala la wanasema utu uzima dawa, anaona kwa kweli mimi na umri wangu, kwa nini nitoe kauli za namna hii au nifanye namna hii? Na unajua maandiko matakatifu Mithali 18:21 inasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ulimi huo unaua na ulimi huo huo unafanya kuwa hai. Kwa Kiingereza iko vizuri zaidi, wanasema what you say can preserve life or destroy it, so you must accept the consequences of your words. Sasa yale matamshi yaliyotolewa wakati ule wa uchaguzi na yeye akiwa ameshiriki, basi yawe ni mafundisho tosha, yasitokee kwenye uchaguzi huu, ili aweze kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Tukiyachukulia chanya kwamba ulimi huu ni kiungo kidogo, tukanena yaliyo mema, lakini yakiwa ya ukweli, yakiwa ya uwazi, na mifumo yetu iliyopo iweze ikasimamia hali hii katika uwazi, katika ukweli, katika hali ambayo inaweka haki kwa wote, tunaamini tutavuka salama. Na kwa kuwa rais hata juzi tulikuwa naye Dodoma tukifungua jengo la uchaguzi house, alikiri kwamba au alitamka kama amiri jeshi mkuu kwamba atajitahidi uchaguzi wa mwaka huu na vyombo vyake vitende haki. Kwa hiyo tuvitake vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi lifanye kazi yake kwa uweledi, kwa mujibu wa sheria na kutumia hekima, ili masuala yaliyotokea huko nyuma yasitokee kwenye uchaguzi huu, kwa sababu maamuzi ya uchaguzi huu ni uhai wa taifa la Tanzania kwa miaka mingine mitano ijayo. Ninaamini kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameshatamka hivyo na wengi tumeshiriki kwa pamoja, ninaamini tutavuka salama kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania.
Mheshimiwa, kwa kumalizia tu Mheshimiwa Mbatia, tumeona kwamba hata wakati Mheshimiwa Mkapa anazindua kitabu chake alikiri, naye pia amezungumza hapa kwamba kuna sehemu zingine hakufanya vizuri. Ni fundisho gani malobaki na nyinyi kama viongozi ambao bado mpo?
Unajua Rais Mkapa kukubali kwamba alikuwa ndani ya mfumo alifanya udhaifu 1 2 3.
Ni jambo, ni ujasiri, ni jambo la kibinadamu, ni jambo la ujasiri. Kwa mfano, alikiri masuala ya mauaji ya Pemba ya 2001. Alikiri udhaifu kwenye mambo ya EPA na akasema, akiri kabisa alishauriwa vibaya, lakini akakiri pia kwamba kuna mahali wa vyombo vya habari vilimuona kama ni anagombana navyo wakati yeye ni mwenzao, ambapo hakumuelewa vizuri labda alivyokuwa mkali. Kuna mambo ya msingi aliyokiri katika na ameweka kwenye maandishi, na maandishi unajua ni silaha kali sana, na kwa kuwa aliweza kukiri alivyokuwa ndani ya mfumo, udhaifu aliofanya, makosa aliyofanya, na akayaweka wazi. Tuone basi viongozi waliopo sasa, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli anakiri kwamba Mzee Mkapa ndiyo alimuingiza kwenye mfumo, ninamtakia kila laheri ajifunze kwenye kitabu cha Benjamin William Mkapa. Kitamsaidia sana Mheshimiwa Rais Magufuli leo na kesho, atamwenzi vizuri zaidi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, kwa sababu amekiri hadharani kwamba, na ni kweli iko hivyo, Mzee Mkapa alimlea vizuri. Na nakumbuka tarehe ya 14, tarehe 15 siku ya Jumanne, ya tarehe 15 siku ya Jumanne ya mwaka wa 2012, ilikuwa siku ya Jumanne ndio. Tulikutana na Mheshimiwa Magufuli hapa nyumbani kwa Mzee Mkapa, yeye akiwa waziri, mimi nikiwa kiongozi, na tulizungumza mengi kwa sababu kwa kuwa alikubali, Mheshimiwa Magufuli anakubali kwamba Mzee Mkapa ni sehemu ya maisha yake. Mzee Magufuli akitumia mazuri ya Mzee Mkapa, basi yataifanya Tanzania ikapiga hatua iliyo bora zaidi leo na kesho. Na sio kwa Mzee Magufuli tu, kwa Tanzania wote. Tukakiri kwamba zawadi ya Mzee Mkapa, nirudie tena, kwangu mimi binafsi naweza nikatoa kauli kwamba Mzee Mkapa hata hapa nilipofikia kwa kiasi kikubwa nimefuata, amenifundisha mengi mazuri tu, japo madhaifu mengine ya hasi tulibishana, lakini yako mengi mazuri sana nimejifunza kutoka kwake ya kiuongozi. Basi tuyaishi, awe ni baba wa wote, ni mlezi wa wote, itatusaidia leo na itatusaidia kesho, na tuunganike sote basi tuifanye Tanzania kuwa sehemu nzuri, maisha ya Tanzania yawe mazuri na bora zaidi, kwa ajili ya kumfanya mama Tanzania anenepe vizuri, awe na upendo wa ndani, na tuondoke. Unajua Tanzania inaonekana kana kwamba hatuna furaha ya ndani, na maandiko matakatifu yanasema hakuna jambo lilo bora kama kuwa na furaha ya ndani. Kwa kuwa Tanzania kuna kuwa na hofu, hebu tuondoe hofu, tujiweke juu kabisa na tujiamini kwamba kupitia kifo cha Benjamin William Mkapa sisi wa Tanzania tuwe na amani ya ndani, tuwe na furaha ya ndani, na wale wenye mamlaka tuhakikishe amani hiyo inakuwepo, furaha hiyo inakuwepo, na vyombo vya habari vitusaidie kuliunganisha taifa la Tanzania na sisi wanasiasa tujitahidi kumtumia Benjamin William Mkapa kwa yote mazuri aliyofanya Tanzania. Tunaamini Mwenyezi Mungu zawadi hizi alizotupatia ziweze zikawa ni zawadi za heri. Lakini tuombe pia wazee wengine ambao wamebaki kama Mzee Mkapa, wenye umri kama Mzee Mkapa na zaidi, na wameshika nafasi mbalimbali, wajitahidi sana kulelea taifa la Tanzania katika kutumia ndimi zao vizuri, ili Tanzania iweze ikaenda salama na kuwa sehemu nzuri zaidi ya kuishi.